Baba babako chora ramani leo nyoka mdogo wangu.
Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro, mtoro, inasikitisha.
Yaani umenifanya mimi mazingira yangu mwanangu. Nimeruzi mwanangu mtaani, kwa nimeruzi hapo watu wadogo kwa wanacheka unajua kwamba nimeshafeli kimuziki. Kubwa nakonyosha mzee vipi?
Ya. Yule chizi yule pale ndo alonipa yule sana naweza mengine zaidi ya hapo.
Tumefika sio? Ah, mjomba.
Zaidi ya hapo mimi sijui yule pale na
Mjomba, unachukuliaje? Yaani mimi mzigo wangu wa kuja chizi wewe. Kubwa babako inuka. Oh, mjomba, wewe inuka. Oh, steady.
mtani oh mimi ndo mwambia wanangu.
Kubwa na babako. Unaambia nini? Unasemaje? Wewe unasemaje? Mzigo wangu mimi nakuja chizi wewe.
Kweli yule ndo amenipa. Haki ya Mungu.
Sasa sikia mdogo wangu. Kama ule chizi unamsingizia hajahusika na lolote wakati nakuachia hapa. Mjomba.
Break.
Magufuli Terminal. Kadandie gari yote utaenda kumlipa nauli mbele kwa mbele. Nisikuone ndani ya Dar es Salaam. Ora, this is my fucking city, you know. Leta mazingira hapo na chora. Ah, wewe mjomba data zi.
Shikamoo mwalimu.
Marhaba Amina, jambo.
Sijambo.
Amina, mbona hukuja?
Nilikuwa na kazi ya homework, kwa hiyo ikanibidi niwahi nikaifanye.
Ah, okay, safi sana. Na baada ya kumaliza homework. Sasa vipi nikakwambia kwamba kuna wakati mwingine tena tufanye kama nilivyokuambia?
Hapana mwalimu, wewe ni mwalimu wangu na mimi pia ni mwanafunzi wako, kwa hiyo haiwezekani.
Amina. Unakumbuka siku ile tupo ulikuwa kule porini, nilikutoa nikakupa hela mtihani, si ndio? Na nilitamani hata nikukumbatie, si ndio maana yake? Lakini ilishindikana. Basi naomba nipate japo kitu hata kimoja tu. Naomba nikubusu Amina. Hicho tu, hicho tu, kuna kitu kingine.
Hapana, siwezi mwalimu.
Nakuomba Amina, hii ndo nafasi ambayo mimi sitapata. Hii ndo nafasi ya pekee naomba.
Mwalimu, kwangu siwezi kulifanya hilo kwa sababu wewe ni mwalimu wangu. Wanafunzi wenzangu watanichukuliaje? Jamii itanionaje? Na itanifikiriaje? Siwezi.
Tatizo ni hisia, tatizo sio jamii. Hamna jamii yoyote hapa. Amina, naomba nikubusu.
Sitaki.
Amina.
Mwalimu, unanifanyia yote kwa sababu sina undugu katika familia yako. Mimi sio dada yako. Wazazi wangu wamefariki. Kakangu hana msaada na mimi.
Anafanya mambo ambayo hata hayapendezi katika jamii. Sina msaada wowote. Fikiria ningekuwa ndugu au dada katika familia yako, ungekubali nifanyiwe hivi? Sawa, niache. Sawa, nimekubali. Mimi leo nataka nikufurahishe. Fanya unachokitaka. Mimi si yatima. Maisha yangu si magumu. Napambana kwa ajili ya ndoto zangu kuendeleza mwenyewe, lakini hakuna msimamizi yoyote katika hizo ndoto zangu. Fanya unachojisikia. Aya, nikisi kama unavyotaka kunikisi. Fanya. Unashinda nini sasa? Si unaamini kwamba ukinifanyia unachokihitaji, ukinikumbatia na ukinikisi, utaniacha niendelee na masomo yangu? Mimi siwezi kuziacha ndoto zangu ziishie njiani. Ipo lazima nifanye unachokitaka leo, ili mradi niendelee na masomo yangu, niweze kufikia ndoto zangu. Mimi ni mwanafunzi wako, ulitambue hilo. Fanya.
Tazama yule kaka anavyopambana ili ndugu apate kusoma, shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika. Walimu changamoto pia kwa vijana, wanatoa na kugawanya. Alisemaga mama mpira kona, kuwa makini na kesha. Mwanafunzi mtoro mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro mtoro, sababu ya maisha.
No, inakuwaje?
Mwanafunzi mtoro mtoro, inasikitisha.
Unyama.
Yeah.
You know what this? You know what the fucking shit? Huu ni mzigo wangu. Sasa kwa maelekezo, mapu imesoma kwako kwamba wewe ndio ulikuwa na huu mzigo. Mdogo wangu, wewe unajifanya umedata. Wewe unajifanya umedata. Lakini cha ajabu mzigo wangu umeweza kuwa nao. Afu ukawa una take easy. Unajua mimi nani? Ah, mjomba kumbe mentali kweli wewe. Wewe chizi kweli sio? Nakuuliza unijui, yani unijui sio? Nakubali. Sema nataka kujua huu mzigo uliutolea wapi. Na wakati naongea naomba unyoshe maelezo kwa sababu usijali kama wewe ni crazy. Mimi mwenyewe chizi kitambo, yani shadataga kitambo tu, ila jamii ndio hajaishtukiaga. Hujui kama ni pesa ya mtu, yani hujui hilo yani. Yaani hujui kama mimi mimi na skuti ujue naumiza kichwa ujue nawaza kuhusiana na maisha yangu yaende vipi, afu dakika mwisho mimi naeka mzigo wangu na kuja unauchepa nao, si ndio? Huu mzigo umeutolea wapi? Naomba kujua huu mzigo umeupata wapi.
Hongera sana. Sawa sawa. Wao marume tukiweka unabandua sio? Wajasiriamali yani vijana wafanya biashara nini tukiweka unaanua yani. Waungwana tukiweka unatoa. Angalia. Mazingira yako ya muonekano na akili yako haikustahili wewe kuendelea kucheza katika mazingira hatari kama haya. Unasikia? Wewe kweli ndugu. Wewe minara bado inaskani. Sasa kule porini wewe hutakiwi kukaa kule porini kule ulipokuwepo mwanzo. Ulipochukua hiyo hutakiwi kukaa. Wewe utakuwa umepewa kitu ndio ukaachia huo. Sasa watu wana mtindo wa kutoa kitu ili wapate kitu. Angalia sio akakupa kitu kingine ili bado wapate kitu kingine ambacho hakionekani kwa macho. Kuna wanangu kibao kinaisa kwisa wote hawajai kuchungulia. Sasa leo wakija kukuotea watakuchungulia. Hapo msela akikuchungulia ndio utajua nini kinaendelea. Wewe unajua nimeteseka vipi kupata mzigo. Huu mzigo kuna watu wanaishi, yani kuna watu wanaishi kwa sababu ya mzigo. Wanapigwa vyuma mitaani, oa shida kibao zinatokea kwa sababu ya hii ngoma. Huu mzigo wa watu wako wanaominyana huu mzigo usiuzwe. Wanajua kama rizla zinauzwa madukani, afu dakika mwisho hawakamati rizla, rizla tutafungia nini mandazi? Kamba tutanyongea nini mandazi? Ushakuona ndazi zinafungwa kwenye rizla? Kwa nini wanaruhusu rizla zinauzwa? Kwa sababu kodi inalipwa. Hapo ukaja ukateki rizla tu ukaja ukachukua mzigo nini ukawa unachezea ile ile na ulimpampaje huyo mwamba huu mzigo? Shukuru aliyekuumba alikunyima akili. Leo ndo la manusura yako. Kila mwanadamu leo naamini kwamba ana bahati. Hiyo ndo bahati yako kuwa chizi. Hiyo ndo bahati yako leo kuwa huna akili. La si hivyo ningekata kichwa chako nikakata mikono yako nikatenganisha tenganisha viwiliwili vyako. Shenzi. Sasa angalia. Angalia. Kuna watu tumeshaishi katika mazingira hatari kitambo. Wewe na mimi leo sio maisha hatari. Yaani una uchumba. Sema dakika za mwisho mdogo wangu ukijichanganya tena kuingia katika ficho langu afu uje ukafukua vya kufukua. Sitajali wewe ni fyatu, nitakuonyesha na mimi fyatu wangu. I am crazy bro. Wewe chumba chako Mirembe, ila kuna watu ambao Mirembe hatukai uraiani tunatafutika. Alafu nyinyi wewe mzazi wako kafanya tendo bila kupiga stakafirulai. Ndio maana umezaliwa mento kama hivi. Kwa kuanzia leo mimi nataka nikuone maeneo kama haya, ni safi, meupe vizuri, safi, yani yanaonekana dua tu fresh kabisa yani. Hakuna uongo wala uchawi. Unaona vizuri? Alafu wewe muda gani unapata kuingia darasani? Unatakiwa urudi darasani. Umeelewa? Mimi nasomesha mapungwani kama nyinyi. Na chizi langu lipo pale linasoma fresh. Alafu dakika mwisho kuja unatega tega. Nenda katoe upungwani uliokuwa nao chizi wewe. Bahati yako nimekukuta mwewe. Ningekukuta mzima. Mjomba. Mjomba. Jamhuri ya Muungano wa Mexico na Italia wangeongea. Manywele yake. Wewe shombe shombe kabisa. Walibadi mbegu hapo. Mtoto limetoka jeu. Sema nini sikia? Lile chaka sitaki kuona tena umeingia. Yaani nikikukuta mjomba mle ndani, mjomba nitakachokuja kufanya mjomba, nitakuja kuharamu mjomba wewe. Utanikuzisha mji. Wewe kwako kaa huku ambako kunaonekana kweupe. Mwenyewe data hapo ulipo hapo unajichanganya kwa masimeni kule. Mjomba vipi wewe mjomba, unataka utulaumu sisi sio?
Utuletee kesi mitaani, tuanze kutafutika. Mjomba, huko wewe ndio kwako. Wewe akili yako inataka ukae huku kweupe. Sio hoja kwa watakuvisha pampers.
Inasikitisha. Oh, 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 oh. Mm, eh, mm. Na kweli nimeamini sikio la kufa lisikii dawa, yani mambo anayofanya yote anaona sawa. Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate haoni wala hasikii. Elimu kaipiga teke, yuko bize na yake, vizuri vya mtoa mate haoni wala hasikii.
Amina,
Tazama yule kaka anavyopambana ili ndugu apate kusoma.
unalia nini? Hebu unalia nini basi barabarani hapa? Alafu umekaa peke yako unalia. Amina,
Madam, hivi kwa nini mimi nimedharau mwanamke?
ndio unalia jamani, mbona unasema maneno makali kiasi hicho? Niambie shida nini? Tatizo nini Amina mpaka umekaa peke yako unalia barabarani?
Ukisoma mia tabia saba tonyamaza,
Madam, wewe ni mwanamke mwenzangu, niambie kweli mimi nimedharau wa kike?
bora utulie, ufikirie sio kuwaza, malengo yatimie, ujue shukukaza, angalau vumilia
Basi usilie, niambie kwanza sababu nini?
Niambie kweli mimi nimedharau mwanamke?
muda sio wa kwanza.
Au kwa mwanamke kuna faida gani?
Kama yule kaka anavyopambana apate
Kwani unasema maneno kama hayo?
Madam, niambie basi kweli nimedharau mwanamke?
kusoma, shule nayo vimbwanga kila kona, hakuna pa kushika.
Usiseme maneno makali.
Walimu changamoto pia kwa vijana, wanatoa na kugawanya. Alisemaga mama mpira kona, kuwa makini na kesha. Mwanafunzi mtoro mtoro, sababu ya maisha. Mwanafunzi mtoro mtoro, inasikitisha. Mwanafunzi mtoro mtoro, sababu ya maisha.